Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Paula Kajala na moja ya video ambayo imezua utata kweli kweli. Moja kati ya video ambayo inamuonyesha Paula akiwa gym kama unavyoendelea kuitazama hapo. Video hiyo ambayo inamuonyesha Paula Kajala akiwa zake gym ni video ambayo imezua gumzo kiukweli. Mashabiki mbalimbali wamekuja wakaendelea kujiuliza maswali. Je, Paula hapo kashajifungua au bado? Moja kati ya video ambayo imewachanganya sana mashabiki. Lakini Mange Kimambi yeye aliwahi kutusanua akidai ya kwamba Paula Kajala akifata period ya mwisho basi atajifungua tarehe 13 ya mwezi wa 5 kama sikosei, lakini akifata x-ray atajifungua tarehe 6 ya mwezi wa 5. Kwa sasa mashabiki wameendelea kuchanganyikiwa, wengine wanadai ya kwamba Paula Kajala kashajifungua, wengine bado. Je, wewe kwa mtazamo wako unavyomtazama Paula Kajala, atakuwa tayari ni mama au bado? Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama itoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Huyu hapa yeye alikuja akaandika moja kati ya komenti yake akisema kwamba jamani, aya wale kungwi wa uzazi, akaweka emoji za kucheka, itaneni mje mseme shoga tayari au bado, ila haka katoto huwaga ni kazuri kama malaika jamani. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Ambiwa kungwi wa uzazi, itaneni mje mtueleze, je, Paula Kajala atakuwa tayari au bado? Kisha akamalizia kwa kumwagia sifa nyingi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo tayari anakata tumbo la uzazi. Anakuambia huyu hapa tayari makungwi hawa wanaanza kutiririka maoni yao wakisema tayari yupo anakata tumbo la uzazi, lakini Mungu msaidie ajifungue salama, nampenda sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Rayvanny alitupa dhahabu akarudia mawe, kisha akaweka emoji za kucheka. Rayvanny, Vanny Boy, Vanny Boy, unaambiwa ulitupa dhahabu kisha ukarudia mawe. Lakini Paula ni mzuri sana, uzuri wa baba yake huo. Hivi jamani, mimba ya Paula imejua kumtuliza, mbona hatumuoni humu mtandaoni jamani? Akaweka emoji za kulia, mimba itakuwa haitaki simu kabisa. Namwambia mimba ya Paula imemtuliza sana, haonekani mtandaoni. Ni kweli Paula alikuwa na heka heka zake huku mitandaoni, lakini toka zianze rumors ya kwamba na mimba, oh, ameachia kuonekana kabisa. Mwambiwa mimba itakuwa haitaki simu, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba muulizeni siku zote hilo ndo pozi lake au ametokea tu, au imetokea tu kwa hizi siku za karibuni. Paula Kajala, wewe hilo kila siku ni pozi lako au imetokea tu siku za hivi karibuni? Mashallah, amenenepa Paula, mimba imempendezesha, lakini mbona analificha tumbo, hajiamini hivi? Akaweka emoji za kunyoosha mikono, akaweka emoji za kucheka we naye. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha kunaambia mimba ameificha. Lakini huyu hapa tayari mbona kitambo hivyo? Naambiwa Paula Kajala atakuwa tayari na ni kitambo sana. Walimwengu wanazidi kutiririka na kuandika maoni yao, wengine wakisema tayari, wengine wakisema bado. Lakini yote kwa yote mpaka pale tutakapomuona mtoto. Huyu hapa akaja akasema kwamba kamaliza miezi 3 jamani, hicho kiuno na mgongo jamani. Lakini bado ataumwa mgongo na kiuno baadaye. Lakini mbona kama hayupo huru kabisa, lakini mbona hajiamini. Lakini huyu akaja akasema kwamba kazi kweli kweli. Anyway, karibu ujipatie mkongo original. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inakuja kidogo kidogo, lakini anakiumisha hicho kiuno, hebu mwacheni jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata wenye mimba hufanya mazoezi, hata wenye mimba hufanya mazoezi. Lakini huyu hapa akaja akasema amejifungua tayari, lakini acha kumkaza kwenye umalaika, wala hajafikia huko.
Acha kumkaza kwenye umalaika, wala hajafikia huko. Nadhani huyu anamjibu yule aliyekomenti komenti ya kwanza kabisa kule. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba kwani wote mmeshapata ajira, lakini anyway, njoo mpate ajira bure kabisa bila malipo yoyote. Unatafuta kazi na wewe unatafuta mfanyakazi, njoo chapu kwenye peji yangu ujipatie ajira yako. Ile ni tangazo, ajira na connection. Huyu ajira na connection, basi tumefanyia tangazo bure. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba wewe ni kiboko, huyu atakuwa bado, huoni tumbo anavyolificha ficha, huyu atakuwa bado. Dada Taifa njoo tusanue. Unaambiwa dada wa taifa aje atusanue. Moja kati ya video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video hiyo.